Watoto wengine 21 wamepatikana wakibugia pombe eneo la Bungoma. Kulingana na maofisa wa polisi, watoto hao walikuwa wakihudhuria sherehe ya kuzaliwa kwa mmoja wao. Huku hayo yakijiri, washukiwa walile tukio la Mountain View ambapo watoto wengine 44 walipatikana kwenye karamu yenye vileo wamefikishwa mahakamani.
Ndani ya mkahawa huu wa Santa Barbra Bungoma, maafisa wa polisi waliwapata watoto hao 21 wakiwa tayari wamelewa. Watoto wa umri ya kati ya miaka 14 na 17. Kelele zilizokuwa zikitoka hapa ndani ndizo zilizowavutia majirani walioita maafisa wa polisi.
Na pale pia iliweza kupatikana kreti moja ya pombe ambapo kulikuwa na chupa zilikuwa empty kuonyesha kwamba walikuwa wamezitumia. So hawa wasichana wako hapa police station na tumeita wazazi wao wakuja watuelezeni kwa nini waliwaachilia watoto kwenda kujiingiza na maneno ya party.
Walikuwa hapa kusherehekea siku ya kuzaliwa ya msichana mtu mzima mwenye umri wa miaka 21. Lakini kinachoshangaza wengi ni visa vya wazazi kuwaruhusu watoto kuelekea maeneo ya burudani na baa.
Tena unaona watoto wanakuja wamevaa tunguo tufupi, tena wamevaa tulongi tulongi tu, hakuna mtoto anakuja na rinda. Mimi nikaona hii ni makosa na ni siku ya Jumapili ambayo inatakikana kuenda kanisani.
Tukio hili la Bungoma linawadia saa 24 baada ya watoto wengine 44 kupatikana hapa jijini Nairobi, eneo la Mountain View. Mshukiwa Millicent Kithinji na washukiwa wengine watatu wanaodaiwa kuandaa sherehe hiyo wamefikishwa katika mahakama ya Milimani. Mahakama ya Milimani imewaruhusu maafisa wa polisi kuendelea kuwazuilia wanne hao kwa muda wa siku 7 ili kukamilisha uchunguzi. Visa hivi vya watoto kubugia pombe, kutumia dawa za kulevya na kushiriki ngono vinaelekea kuwa janga la kitaifa ambalo waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i anasema linachunguzwa.
Actually, this thing has got a bit of a network to it, and it has been influenced by possibilities of certain adults who are preying on these young people.
Maafisa wa kijasusi wa Kabete kwa sasa wanachunguza iwapo kisa cha Mountain View kina uhusiano wa kisa cha awali ambapo watoto wengine 6 walitoweka makwao na baadhi kupatikana eneo la Komarock. Mshukiwa mkuu kwa jina la Alex bado hajapatikana. Purity Mwambia, Citizen TV.